Hapa Nguru ya mfano ya bweni. Changamoto ya wasichana mnafahamu wote wagombea. Naombeni wakati nikifika kwenu kuomba michango yenu ili mtusaidie. Hatuwezi kukusanyika. Tunaweza tukatumia simu kuwasiliana na Bujiku, bana, naomba mchango wako. Tuna bajeti ya kujenga shule ya sekondari ya wasichana ya bweni. Tunaomba mchango wako ndugu yangu, utuamini hiyo shule tujenge ndani ya hizi miaka 5. Mimi ningependa shule ijenge ndani ya miaka 2, tuwe na shule ya mfano ya wasichana ambayo itakuwa ni makao makuu hapa wilayani. Maana yake itakuwa ni shule ya majimbo yote mawili, sio shule ya jimbo la Kwimba, itakuwa ni shule ya mfano kwa wilaya ya Kwimba, ili wasichana wetu ambao wana changamoto nyingi za sekondari pale waende wakasome bweni, na itakuwa ni bweni, na ikiwezekana itakuwa ni ya wasichana peke yao, maana yake tuweze kuwatafutia sehemu pa kupata elimu. CCM.
Tutashauriana tu na nitakushukuru kwa kazi nzuri, kwa sababu maendeleo siwezi kutoka niende kuomba wafadhili kutoka Sweden waje watujengee choo wakati kuna mtoto wa Sumve anaweza kujenga choo kile. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie hutasikia na sitakuja nikija ofisini kwako nifukuze, ninalalamikia mtu eti anafanya fujo. Sio fujo, mnafanya maendeleo. Naomba tufike wakati tubadilike. Unajua ukiwa unafanya kazi nzuri uhitaji kulalamikia wanaofanya kazi nzuri pia. Tufike wakati tukubali kila mmoja ana wajibu afanye anapoweza.
CCM oye!
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwenye hii timu nina wadogo zangu, nina kaka zangu, nina mwalimu wangu. Mkiona kwamba sijui kuongea vizuri Kiingereza ni mwalimu Adaa, kwa sababu huyu ndo amenifundisha shule ya msingi.
Wanaweza wakatupeperushia bendera yetu kwenye nafasi ya ubunge ni kama alivyosema Sharifu, ni Kasarani mdogo wangu pale na Kabula. Kwa hiyo mimi wote ambao mmepita na wapongeza, na tuna uhakika halmashauri kuu imeleta kikasikazi ambacho kinaenda kuleta ushindi kwenye chama chetu. Lakini kwa nafasi hizi ni kama alivyosema, tunahitaji kwanza tupate ushindi mzuri. Inaweza hata ikaenda namba 4 kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais mwenyewe na mimi kikao ambacho nakaa, si lazima wawe wale watatu. Sasa kama tunataka wakina mama ambao wanaweza kutuwakilisha vizuri, ni lazima tupigane wote pamoja. Kazi iliyokuwepo ya kushindana ilikuwa sio kazi rahisi.
Sisi tumekuja kuungana na nyinyi tukutiana faraja. Kwenye CCM tunapangana, huwa hatushindani. Huwa tunapangana tu. Mtu asiseme kwamba tulikuwa tumeenda kushindana. Hatushindani kwenye CCM. Na ukija humu na chuki, gadiba, unatukana watu, unafanya nini? Wewe sio mwana CCM. Tafuta kambi jingine, sio kambi la Chama cha Mapinduzi. Huwa tunapangana. Sisi ni wapole, tunaelewana, tunaelezana, na kwa kupitia kugombea kwenu huko tumeshajenga urafiki.
Nilitia nia, tukapita kwenye mchakato. Basi napenda kumshukuru Mungu, asanteni sana.